Yes, bro Snitch again from Eladi TV. Leo niko sehemu moja hivi amazing sana ambako hapa nimekutana na watu wawili ambao watakwenda kujitambulisha na ni moja kati ya watu ambao ni kama marafiki. Tukisema marafiki unakuwa umeelewa kitu mzee. Ngoja tuangalie tujue nini kinaendelea hapa. Brother, mambo vipi?
Ah, fresh.
Inakuaje?
Ah, niko poa.
Odoi kama Odoi.
Ya, kama Odoi.
Ndio. Huyo hapa ambaye yuko karibu yetu tumemsikia kama rafiki yako na vile ulivyotuambia na anaitwa nani labda?
Mwenyewe.
Ndio.
Masozi.
Masozi. Na lini labda unapangilia kuja kuwa kama shemeji kabisa?
Sio siku nyingi tu.
Hivi karibuni.
Ya.
Ndio. Dada, mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Masozi.
Masozi. Huyu hapa ambaye uko naye ni rafiki yako kiaina gani labda?
Chumbangu.
Ni mchumba wako. Na ni kipi ambacho kinaweza kikatusababisha tujue kwamba huyu ni mchumba wako kweli?
Tulipendana sie naye.
Ndio.
Mie na Odoi kwani tunafanyia kuoana.
Ndio. Na mnaoana lini labda?
Siyajua.
Kwa nini na ni nani anatakiwa kupanga kati ya wewe na yeye?
Mwanaume.
Mwanaume. Yeye amesema hivi karibuni, sasa wewe unasemaje?
Hivyo hivyo kisa napanga.
Hivyo venye amepanga.
Yes.
Na ni kipi ambacho watu unaweza ukakifanya hapa watu wakajua kwamba kweli ni mchumba wako?
Mie naye keti naweza panga tuonyeshe kama mie naye ni chumba.
Ndio. Unaweza ukambusu labda.
Eh, naweza.
Nimpe nafasi ya yeye kukubusu labda.
Ahue.
Brother, na shemeji yetu kama shemeji anakuomba tu umpe nafasi ya kwamba labda kama unaweza ukambusu, yuko tayari?
Na niko tayari.
Kwa msogelee. Okay, mpenzi mtazamaji wa Eladi TV, kama ulivyoona, na ni moja kati ya watu ambao wanapendana na wametudhihirishia leo hapa kwenye kamera zetu za Eladi TV kwamba wanapendana, kitu kama hicho. Na kwa nafasi yako labda ni lini unapangilia labda kama alivyosema yeye, wewe ndo una nafasi ya kupanga kwamba mnaoana?
Ah, sio siku nyingi sana, ni siku chonjo tu.
Ndio.
Tutakuwa tunatimiza ndoto zetu za kuchukuana.
Ndio.
Ya, ila kuna vitu ambavyo nataka nivitimize kupitia mziki.
Ndio.
Ndo nitatimiza nilichokipanga na mchumba wangu.
Ndio. Na watu wanasemaga nyie wasanii mnakuwa na mashemeji wengi sana. Ni kwa upande wako labda wewe ukoje?
Ah, mimi yawezekana mashemeji kwa marafiki zangu yani, kwa maana wasanii ni watu ambao wanakuwa ni watu ambao wako pamoja.
Ndio. Ndio.
Sasa unakuta akioa lazima mkeo atakuwa ni shemeji yako.
Ndio.
Ya.
Na dada, wewe kwa upande wako wasanii wanakuwa na wake wengi wengi, wewe hichi haukioni?
Nyoi,
Kwa upande wa wasanii wanakuwa na wake wengi wengi, wewe kwa upande wako haujui hivyo?
najua.
Na kwa nini umependana naye na unajua ni msanii na atakuwa na wake wengi?
Nilimpenda tu.
Penda hivyo hivyo. Okay. Una neno gani sasa la kuambia mashabiki wako leo?
Sina neno hata moja.
Kwa nini?
Sina, yeye mwenyewe aseme.
Yeye aseme. Na labda kwa kumalizia malizia, una neno gani la kuambia mashabiki kwa muda huu?
Ah, cha kuambia ni kwamba wasubiri siku na saa, maana nitafanya pati kubwa sana wakati nitamuoa mchumba wangu awe mke wangu, yani kubadili jina kiufupi.
Ndio. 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 Kifupi.
Ya Masozi mchumba akajua kama Masozi wangu mke wangu kivile. Ya, nitafanya kitu kikubwa sana, wenyewe wakae chonjo tu kusubiri.
Ndio.
Ya.
Na itapigwa kama vile sherehe za watu wengine, wasanii wengine wa hapa nyumbani.
Ya, ila itakuwa kibrandi fulani hivi tu ya kujimini fulani hivi.
Ndio.
Ya.
Vizuri sana. Moja kwa moja niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Bro Snitch, nyuma kamera iko Oji. Asanteni sana.